Karibu, naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba anakupenda ila bado hujajua. Kwa nakuomba tumia mbinu hizi tano, hakika utagundua na utajua ukweli. Inawezekana upo kwenye mahusiano au hujaanzisha mahusiano, lakini bado unakuwa na changamoto na kujiuliza maswali mengi. Hivi huyu ambaye nategemea awe mpenzi wangu au ambaye ni mpenzi wangu kwa sasa, hivi kweli ananipenda? Nifanyeje? Mbona sielewi? Lakini leo nataka zingatia haya mambo matano. Ukiyaona jua anakupenda na usiwe na pressure yoyote hapa duniani. Kitu cha kwanza kabisa, unashangaa anakulazimisha uende kumtembelea. Sasa ukiona umeanzisha mahusiano au upo na kwenye mahusiano, lakini anakuwa na shauku ya kutaka muonane, ya kutaka umtembelee, ya kutaka uende nyumbani kwao, ya kutaka kupeleke nyumbani kwao. Sasa hii ni ishara kwamba huyo mtu anakupenda. Japo sasa angalizo ni kwamba unapokwenda kumtembelea usije ukakubali kushiriki tendo la ndoa kabla ya kuoana, kwa sababu unapojichanganya ukafanya hivyo, basi umetangaza rasmi kwamba mimi sitaki tena mahusiano na wewe. Lakini cha pili, anataka upange muda muonane. Hii ina maana gani? Kwamba unashangaa anakuwa anataka mfiksi muda, hata kama ni wakati wa kazi, mpange muda fulani wa kuja kuona. Yawezekana uko busy from Monday to Monday, lakini yeye shauku kubwa ni kutaka kwamba hata kama ni muda kidogo tu, basi muonane, mzungumze. Ukiona ni hivyo, basi jua anakuhitaji. Hivyo anataka muanze kubadilishana mawazo, kuweka mipango na akuchunguze vizuri. Lakini cha tatu, unashangaa anawatumia marafiki kutuma taarifa za mapenzi juu yako. Kwa hiyo inawezekana atatuma marafiki, oh, nampenda sana, mwambie I miss her or I miss him so much. Unashangaa taarifa zote unazozipokea zinakuwa ni za kutaka, za kukuonesha thamani yako, za kutaka kujulia hali yako, kutaka kupata taarifa kutoka kwako. Lakini ishara ya nne, unashangaa macho yake yanaeleza wazi. Unashangaa ni mpenzi wako au mmeanzisha mahusiano au hamjaanzisha, lakini ukiwa unamuona unashangaa kama jicho la kuibia. Ukiona hivyo, jua kweli anataka atengeneze namna fulani ya mvuto ili uanze kumtafakari na kuvutiwa naye. Kumbuka, jicho huwa lina nguvu kubwa katika kufanya maamuzi, lakini pia katika kuonesha hisia za mtu. Kwa ukiona anakuangalia kwa jicho la kutaka kuibia na kutaka kujua kitu kutoka kwako, basi jua huyo amesha data kwa ajili yako. Lakini cha tano, unashangaa anafuatilia kuhusu taarifa nyeti zinazokuhusu wewe. Utashangaa atawauliza ndugu zako wako wapi, wanaishi wapi, wanafanya nini, mama yako, baba yako, jamaa zako, marafiki zako. Yaani anataka ajue taarifa nyeti. Muda mwingine utashangaa atavuka aseme wewe umesoma wapi, au unafanya nini, biashara gani, au unaishi maisha gani, una mpenzi au hauna mpenzi, upo kwenye mahusiano au upo kwenye mahusiano. Kwa hiyo taarifa zote nyeti anakuwa anataka au anazijua. Sasa ukiona ni mtu wa vile, ina maana yeye anachokihitaji adumishe upendo kwako, azidi kukuvuta zaidi, na ili mwingie kwenye mahusiano ya kimapenzi. Ningependa uzingatie haya mambo matano, yachunguze na utajua kweli hakika huyo yuko serious na anakupenda kwa dhati. Asante sana, naitwa Coach Johannes John. Usisahau kusubscribe ili uwapate wa kwanza kupata kile kinachoendelea kila siku ya Mungu kwenye channel. Asante and see you on the next lesson.